Baraza la Taifa la Mazingira NEMC limetoa maagizo kwa wamiliki wa viwanda, wafanyabiashara na wasafirishaji wa vyuma chakavu kuzingatia sheria zilizowekwa na Baraza la Taifa la Mazingira kwa kukata vibali vinavyotakiwa ili kuendelea kufanya bila kuvunja matakwa ya sheria. Mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria kutoka Baraza la Taifa la Mazingira, ndugu Tobias Mwesiga, ametoa maagizo hayo wilayani Kibaha katika kata ya Mlandizi alipokwenda kufanya ukaguzi ili kuhakikisha viwanda na makampuni yanayojihusisha na biashara za vyuma chakavu vinafuata sheria na taratibu uliowekwa na Baraza la Taifa la Mazingira NEMC.
Na kikubwa ambacho tumebaini kwenye hili jambo la kuhusu chuma chakavu ni usafirishaji ambao wasafirishaji wanakuwa hawana vibali ambavyo ni kwa mujibu wa sheria. Sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kanuni yake ya mwaka 2021 imeweka bayana kwamba ili uweze kusafirisha taka hatarishi, yani hazardous waste, unapaswa kuwa na nini, na imeweka makundi maalum kwamba ni nini kinapaswa kusafirishwa. Katika hayo makundi kuna makundi ya chuma chakavu, kuna plastic, lakini kuna mafuta machafu na mengine tofauti tofauti kwa mjibu kama ilivyoelezwa kwenye sheria. Sasa baada ya kuja hapa tumebaini kwamba njia hii kwa kiwango kikubwa imekuwa inatumika kufanya usafirishaji huo. Kutokana na hilo, sisi kama baraza baada ya kufanya uchunguzi kwa muda sasa tumekuja kubaini kwamba jambo hili ni kubwa na usafirishaji bila kuwa na vibali unaongezeka. Kwa hiyo naomba kupeleka ujumbe kwa wafanyabiashara wote nchi nzima wanaojishughulisha na biashara ya chuma chakavu. Kwanza, kuhakikisha wanapata vibali vinavyotakiwa. Waende NEMC au waingie kwenye website ya NEMC waweze kuhakikisha wanaanza mchakato wa kupata vibali vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Na vibali hivi viko vibali vidogo, lakini vipo vibali vikubwa. Kwa wafanyabiashara wakubwa ambao wao tunategemea wanunue kwa wafanyabiashara wadogo, wanapaswa kuwa na vibali vikubwa. Na wale wafanyabiashara wadogo wanapaswa kuwauzia wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo na wenyewe wanapaswa kuwa na vibali vidogo. Sasa kinachotokea ni kwamba wafanyabiashara wadogo wamejigeuza wafanyabiashara wakubwa na kuwa wanasafirisha kinyume na matakwa ya sheria. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wafanyabiashara wote wa chuma chakavu nchi nzima, kwanza kuacha kukiuka sheria, pili kufata utaratibu, na tunatoa siku 7 kuanzia leo. Baada ya siku 7, Baraza la Taifa la Mazingira NEMC litafanya ukaguzi mkubwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali likiwemo jeshi letu la polisi kuhakikisha tunawabaini wote wanaofanya biashara hii kinyume na utaratibu. Lakini kama mnavyoona pembeni yangu kuna gari la mfanyabiashara ambaye tumemkamata, naye anasafirisha hizo taka, lakini hizo taka anazozisafirisha baada ya kufanya ukaguzi hana kibali cha hizo taka anazosafirisha. Kwa hiyo tunatoa hili agizo kwa nchi nzima kuhakikisha kila muhusika anayehusika na biashara ya chuma chakavu kurudi kwenye utaratibu wa kisheria, na kwa wale ambao sasa hawana vibali kabisa waende kwenye ofisi za baraza wajisajili waweze kupata vibali hivi haraka iwezekanavyo ili wafanye biashara kihalali.
Aidha, pia baraza limetoa onyo kali kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara za vyuma chakavu kutoharibu miundombinu ya serikali hasa ya reli, barabara na ile ya maji, kwani baraza halitafumbia macho vitendo hivyo na litachukua hatua kali za kisheria kwa yeyote atakayejihusisha na vitendo hivyo.
Baraza inalazimika kuweka msisitizo kwenye swala la chuma chakavu kwa sababu miundombinu mbalimbali ya nchi imekuwa ikiharibiwa, hasa hasa miundombinu ya reli, miundombinu ya maji. Kuna watu wanaenda wanaharibu mabomba ili kuchukua zile plastiki waende kuzirejeleza ili waweze kutengeneza bidhaa nyingine, lakini miundombinu ya umeme zikiwemo transformer na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama baraza tunalo jukumu la kuhakikisha biashara hii haiharibu miundombinu yetu, tunalinda miundombinu ya nchi yetu kuhakikisha iko salama, ili pamoja na kwamba biashara hii inafanyika Ili kukuza uchumi, lakini isiharibu miundombinu ya nchi yetu. Kwa hiyo tunasema na tunatoa maelekezo, mtu yeyote anayefanya biashara ya chuma chakavu lazima kwanza afate matakwa ya sheria. Pili, lazima awe na vibali. Tatu, lazima afanye biashara inayoendana na kibali alichokilipia. Kama umelipia kibali kidogo, basi fanya biashara ya kibali kidogo. Lakini kama umelipia kibali kikubwa, fanya biashara ya kibali kikubwa. Na usafirishaji wake, usafirishaji wa hii chuma chakavu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni lazima uwe na kibali cha usafirishaji, ili sasa tuweze kuwa na uhakika kwamba je, unachosafirisha ni chuma chakavu na si miundombinu ambayo imeharibiwa sehemu na kuweza kusafirishwa.